Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika mahojiano ambayo niko na aliyekuwa baharia wa upande wa shetani. Harriet, leo unapenda kuelezea nini
Leo tunaelezea kuhusu maagano ambayo yaliwekwa na shetani.
yaliwekwa na shetani? Haya maagano yako wapi?
Haya maagano yako hapa hapa duniani na yanaendelea kufanyika hapa hapa duniani na watu wanaona kabisa.
Na watu wanajua kwamba ni maagano?
Wapo ambao wanajua ni maagano na wengine hawajui kwamba ni maagano.
Watu wangependa kujua maagano yana maana gani, yanawafaidisha nini hao watu, yanawasaidia nini?
Kwanza ukiingia agano na shetani, wewe mwenyewe tayari umeshakuwa ni wa kwake, kwa sababu yeye ndo mkubwa. Sasa unakuwa ni wa chini yake na unakuwa ni mtu wake. Na hata ukishiriki katika lile agano, wewe pia ni wa shetani.
Kabisa kabisa. Najua yako maagano mengi, lakini hebu elezea yale ambayo wewe ulivyokuwa kuzimu ambayo bado unayajua, ambayo yameletwa kwa ajili ya kuangamiza kanisa au katika ulimwengu wote au kuangamiza Wakristo wapotee zaidi.
Kwanza kabisa agano ambalo linajulikana, kuna maagano ambayo yamewekwa. Kwanza mtu anafundishwa na shetani kitu cha kufundisha duniani, hasa katika viongozi wa dini baadhi yao na
Baadhi yao. Na kwa viongozi si wote, si ndio? Ni baadhi yao.
yao.
Nataka unielewe, si watumishi wote, ni baadhi yao, kwa majina yao, kwa nchi zao.
Na ukiangalia tena kuna kitu ambacho hata viongozi wakubwa wamepewa ni maagano.
Hebu yaelezea maagano kwa ufupi.
Kwanza kabisa ukiangalia, tukianza kwenye viongozi wa dini, viongozi wa dini wanapewa kitu cha kufundisha na shetani.
Baadhi.
Na yeye katika yani sehemu zote atakazokuwa akifundisha lazima aongee kile kitu na lazima awe anakifundisha kila siku.
Kila siku.
Ndiyo.
Hebu elezea ambavyo ni vitu vipo kwenye Biblia. Hebu elezea vile vitu ambavyo kwenye Biblia, japo kinaweza kuwa kifundishwa na mtu mwingine kwa namna nyingine, haina shida. Lakini kuna wengine wanatumia kama maagano. Si ndio?
Kwanza kabisa ni tukiangalia ni ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza yuko kwenye Biblia. Na pia shetani anapenda kutumia ile nafasi ya mzaliwa wa kwanza kwa pia kuweka agano na watu wake, ambapo atakapokuwa akifundisha pia pale kukiwa na wazaliwa wa kwanza ndo baraka zao zinachukuliwa. Na kuna agano la wanasema la kiti cha mtu, kwamba nafasi ya mtu ilivyo. Ukiangalia nafasi ya mtu mwenyewe kwamba shetani mwenyewe anajua ile nafasi yako anaichukuaje na anaiweka kwenye sehemu gani. Wakati akiwa na akishachukua ile nafasi yako, ukiwa katika sehemu hiyo unasikiliza, ukapokea kweli, akishachukua nafasi yako unabaki sasa hauna kitu, kwa sababu yeye shetani mwenyewe anachotaka katika kwa binadamu anataka baraka zao, vitu vyao vingi, maana anajua binadamu ni mtu aliopendelewa na aliopewa vitu vingi sana na Mungu.
Hizo baraka sasa, yule anayekifundisha yeye inamsaidia nini, ambaye nyinyi mlimpa katika wale ambao mmewapa kazi ya kuharibu ulimwengu?
Yeye akiwa anafundisha kwanza, wao wanakuwaga wanakuwa na mali nyingi sana, kwamba inatokana na zile baraka zinazoingia.
Mali nyingi. Sio baraka halali. Ni anatumia jina la Yesu, lakini kujificha anatumia nguvu za uchawi.
Ndio. Na pia ukiangalia kwamba na hawa viongozi wakubwa wana maagano yao pia.
Endelea kuyataja.
Viongozi ukiangalia ni kwamba anaweza akasema kama kwa sasa kuna kitu wanasema kuoana kwa jinsia moja. Lile ni agano.
Kuoana kwa jinsia moja. Kuwa huru, zungumza tu.
Lile ni agano tayari limeshawekwa na shetani.
Asa kuna jinsia moja, kuna wanaume, kuna wanawake. Kuwa huru kuzungumza. Maana watu wanapenda kuelewa.
Wanakuwa wanawake kwa wanawake au wanaume kwa wanaume, wanaoana.
Wanawake kwa wanawake linaitwaje hilo tendo? Kusagana.
Na hivyo shetani ukifanya hivyo ni kwamba tayari umeshamtukuza shetani na umeshaenda kinyume kwamba shetani Mungu alivyokuumba yeye mwenyewe, alivyokuweka wewe, umeshaenda kinyume, yani ukifanya vile umemkataa Mungu, Ukasema kwamba Mungu sikutaki tena, hata alivyokuumba na alivyowatengeneza vile sio kabisa, ni kitu kingine. Kwa hiyo inakuwa ukianza kufikiria kwamba ukishafanya hicho kitu na unakuwa umeshamkataa Mungu, umemwambia kwamba wewe sio wa kwake tena, unakuwa tayari umeshamwabudu shetani na unakuwa ni wa shetani.
Kwa hiyo unapokuwa uko katika matendo hayo, ni maana kwanza umekataa uumbaji wa Mungu kama mwanamke alivyokuumba, ukaona kwamba ile Mungu alivyokuumba hutaki. Kwa hiyo sasa unapokuwa umefanya hilo tendo, ina maana umekataa Mungu kwenye ulimwengu wa roho, umemkataa Mungu na vitu vyake vyote, umemkubali shetani. Kwa hiyo hii ni tabia mbaya, haifai. Sasa utashangaa serikali nyingine au nchi nyingine wanasema ili kusudi watu kusagana linaruhusiwa, jinsia moja inaruhusiwa. Yaani pale hata hiyo serikali au viongozi au alileta hilo jambo, yeye anakuwa amewasilishwa na shetani, amemsimamisha na anampa nguvu ya kuweza kuendelea uovu. Mataifa mkatae hili jambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye mwana wa Mungu hai. Hebu endelea kuelezea.
Na pia kuna kitu katika hayo maagano ya hicho kitu, baada ya kumkataa Mungu, kwanza baraka zako pia zinakuwa hazipo.
Lakini nakuta wanadamu wanafikiri anampenda Mungu.
Ukiangalia kabisa wamemkataa Mungu na pia baraka zao zinakuwa zinazuiliwa. Kwamba nyingine unakuta shetani anapo. Kwa wale ambao wanajua ni kwa nini wanafanya vile, maana mwingine anaambiwa mpaka afanye kitu kama hicho ndio atapata mali, atapata vitu. Na kwamba wakishajua hivyo, akifanya vile anakuwa anafanya vile kwa sababu tayari ni agano lile ameshaliweka na shetani.
Ni agano. Kwa hiyo mtu yote anayefanya ushoga wa kike wa kiume ni amemtukana Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwaje kwa jinsi ulivyokuwa, unakuta mtu anakuta ni mtumishi anasema ni wa Mungu, lakini yeye ni shoga na anaongoza watu.
Kwanza kabisa ndio tunasema hilo ambalo ndo agano lake amepewa. Anaweza akafanya vile alafu ukakuta vitu vingine havifanyi. Kwamba kwa sababu amefanya vile, unaweza ukakuta kanisani kwake kuna watu wengi. Yaani akiongea kitu anasikilizika. Ndio maana watu kama hao wengi wao wanakuwa mara nyingi hawataji jina la Mungu sana. Wanajua vitu wanavyovifanya wao kama wao, na shetani ameshawatengenezea kitu kabisa, amewaambia mnatakiwa mfanye hivi. Na wakati yeye akiwa anafanya vile na waumini mkiwa mnasali pale, lazima mtafanya vile kwa sababu yeye mwenyewe ameshaanza na atasema kwamba Mungu ndo amemtuma. Kumbe sio Mungu wa mbinguni.
Jinsi alivyo kuhani na ndivyo kanisa. Kama kuhani ni shoga, amemkataa Mungu, na nyie mnaongozwa hapo na yeye, na nyie mnafanywa kwenye ulimwengu wa roho, mko upande mwingine pasipo kujua. Lakini ni vizuri kuelewa. Tunaongea kuhusu habari ya maagano ya shetani ambayo watu hawawezi kuyajua pengine.
Na pia kuna maagano mengine ambayo wanaweka wenyewe. Shetani anawapa watumishi. Kwamba unamkuta mtumishi anatumia sabuni. Ukiingia pale kanisani kwake ukiwa una shida anakupa sabuni ukaitumia. Na ile unaweza hata ukaitumia, anakwambia labda uogee, unawie, kwamba anajua kitu ambacho anakitengeneza.
Ukafanya nayo ni sabuni.
Kwa kupitia ile sabuni unakuta umepata mali. Kwa hiyo zile mali zinakuwa sio, unakuwa umeshaweka agano na shetani. Na sio wote wanaoenda kule wanapata mali. Wengine wakishafika kule kama wakishaonekana sio, wale ndo nyota zao zinachukuliwa. Mtumishi anakusanya, alafu anaenda anawawekea wale wakubwa, ambao wakija wale wakubwa anajua kabisa hao watu wakubwa ambao wakija wataendelea kuleta watu wengine wakubwa zaidi ya wao.
Kwa hiyo hizi sabuni zinatoka wapi?
Hizi sabuni zenyewe zinatoka kuzimu.
Na mbona ziko duniani sehemu mbalimbali, nasikia watu wanapewa sabuni kwenye maombi, wanaombea. Kwa hiyo hizo sio sabuni za Mungu. Mungu yeye, jamani waulize, anaponya kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho na kupitia jina la Yesu. Hii sabuni ni uchawi. Sasa niko na ambao waliotoka kabisa huko wanahusika na vitengo hivyo vya maagano. Endelea tukueleza vingine.
Na kuna agano lingine la maji. Watumishi wanatumia maji. Ni kwamba yale maji hata kama usipomkuta mtumishi anayo, wewe mwenyewe ukaenda na yale maji yako. Ukishafika pale, kwa sababu yeye mwenyewe ndo atakayeyaombea yale maji, lazima yabadilike yawe ni yale ya kwake yeye mwenyewe kule kuzimu.
Endelea tu.
Na yakishakuwa ameshabadilisha, wewe unaenda na yale maji ndio unaenda kuyatumia. Na ukiwa wakati unayatumia, baraka zako zinachukuliwa kupitia yale maji. Na pia ukiangalia kwamba kuna mtumishi anaweza maji mengine wanaweka kabisa hapo hapo ndani ya kanisa, kwamba hamruhusiwi kutoka na maji yenu nyumbani. Mkifika pale wanawapa, mnachota yale maji mnaenda mnayatumia. Lile pia ni agano, na wanajua ni kwa nini wameweka hayo maji ndani ya kanisa. Na pia kuna maagano mengine ambayo yamewekwa. Kuna agano ambalo unaweza ukakuta wanasema kwamba ni sanduku la maagano, ambalo hilo sanduku ukiangalia kwanza wakati unatoa sadaka yako pale, ni kwamba ukiwa unatoa pale unakuwa una connection tayari, umeshaconnectiwa na shetani. Na zile sadaka wao hawawezi wakazichukua wao kama wao. Zile sadaka zinachukuliwa na shetani. Na ndio maana hata lile liko pale na alifunguliwaji, na hata hela zikiwekwa mnashangaa zijai. Ni kwamba uchumi wenu na vitu vyenu vyote shetani anachukua kupitia nye mlishaweka agano naye. Kwamba pale mmeshaambiwa kwamba ni sanduku la agano, na wewe unaenda unaweka, unakuwa unaingia agano wewe na shetani. Kwamba na ukiangalia kwamba kuna katika hilo sanduku maagano yake ndio yanakuwa hayo, na kunakuwa na kiwango wanachopewa cha pesa, kwamba kila atakaye
Maalum. Sio hela sadaka tu unatoa yote, ni maalum.
ni maalum. Kwamba ukienda wewe unaweza ukaambiwa wewe kiwango chako nimeambiwa na Bwana kwamba utoe shilingi 5,000. Ukienda anakwambia nimeambiwa utoe shilingi 50,000. Ukienda anakwambia nimeambiwa utoe, mwingine anaweza akaambiwa nimeambiwa utoe shilingi 500. Na sasa hao wanaotoa hizi shilingi 500 na hizi hela nyingi, ukiangalia kama ukitoa 10,000, 5,000, mara nyingi sana hizi hela zinakuwa tayari zina maagano na wao.
Ngoja turudi. Napenda kuelezea watoto wa Mungu. Mungu aangalii shingapi, yeye si mganga wa kienyeji. Kile unachomtolea ndio anaangalia. Lakini ukishasikia umeambiwa na Mungu toe kiasi fulani, hayo ni maagano ya shetani, na pia huyo mtumishi ni mwizi. Sadaka ni wewe mwenyewe ukimtolea Mungu ukitaka. Maombi ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Na ukishatoa hivyo ni unaingia agano na shetani. Na hasa au ukienda mtu mdogo unaambiwa utoe hela kubwa, lakini wakienda watu wakubwa wanaambiwa watoe hela ndogo kwa sababu wanajuana. Pia wale wale wanakuaga wanajuana wao kwa wao, kwamba huyu anajulikana kwamba ni mwenzao, wengine wanaweza wasitoe kwa sababu wao wana maagano yao. Na wakitoa pale inajulikana ni wametoa kwa nini, labda ili waonekane.
Lakini hebu nikuulize, waga ni sadaka ni moja tu ya sanduku la agano au kuna nyingine?
Hii ya sanduku la agano ikishatolewa basi, lakini hizi sadaka nyingine unakuta zikitolewa huku pembeni, wao ndo wanachukua wenyewe.
Wao ndo wanachukua wenyewe.
Ndio. Lakini ambayo inatolewa kwenye lile sanduku hawachukui wao, ile ni shetani mwenyewe anachukua.
Anachukua saa ngapi?
Wana njia, shetani pia ana njia zake. Ndio maana
Anazichukua mwili kimwili kabisa.
katika ulimwengu wa roho, lakini ukienda pale unakuta hamna.
Kabisa.
Na pia kuna maagano ambayo yanatumika kama unaambiwa upeleke udongo,
Ya udongo. Hebu elezea udongo.
kwamba ukishafika katika makanisa kama hayo, udongo ule ni uthamani wa mtu ulivyo, kwamba na binadamu umeumbwa kwa kupitia udongo. Kwa hiyo ukiambiwa utoe udongo wa nyumbani kwako upeleke, unakuwa uthamani wako umechukuliwa na vitu vyako vimechukuliwa. Kwamba ukishapeleka mahali popote unapokaa ni Mungu ndo alipokupangia mwanadamu ukae hapo. Ukishapeleka udongo wa pale unakuwa umeshapeleka kila kitu chako, unashangaa ndo vitu vinazidi kushuka. Ukienda kuuliza unaambiwa labda ulikosea kitu fulani, hukumtolea Mungu iti, lakini wao wanajua ni kitu gani wamechukua kupitia kwa mwanadamu, kwa sababu wanajua.
Oh, na hili nimekuwa mara nyingi nikifanya maombi, watu wengi unakuta wamepeleka udongo kwenye maombi au sehemu fulani, sehemu za biashara ndio zimeharibika, na wengi unakuta ndio wanawekewa mapepo. Na mara nyingi kabisa mtumishi akishajua unaenda mahali kwa mtumishi ambaye atakufungua, kama amechukua udongo anakuambia usiende. Yaani anachukua maisha yako, na lile pia ni agano kwake. Ndio maana watu wengi kwenye maombi wanakwenda wanakuta mambo yanakuwa mabaya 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 mabaya. Sio Vibaya kwenda kwenye maombi, lakini ukienda kwenye maombi ukakutana na maombi ya maagano, udongo, sijui nini, sijui nini, Mungu anakuhitaji wewe au anahitaji udongo? Mungu anakuhitaji wewe. Hivi nikuulize, kama mtu yuko Uingereza, yuko India, anaombewa hapa na anafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa haya mambo ya udongo, Mungu haponyi udongo, anakutaka wewe. Amen. Hebu endelea.
Na katika huo udongo kabisa wanajua ni vitu vingi ambavyo viko pale, una uthamani wako, mali zako ndo zimetokea hapo, yani nyumba zako, kila kitu kiko kupitia.
Neno la Mungu linasema kila ulipokaa na kukanyaga nimekupa wewe. Kwa hiyo unapachukua unapapeleka, nyie mmetengeneza kule ikawa ni maagano, wakienda kupokea kule inachukuliwa huko. Maana Mungu hakusema leteni udongo nibariki. Mungu alishabariki udongo. Sijui mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kataa kabisa kupeleka udongo. Kama unao tupa, au unaenda mahali kuna mtumishi wa Mungu wa kweli, mwambie akuombee upya, au njoo ufunguliwe, au na hapa kama una udongo nitaomba ufunguliwe katika jina la Yesu. Uliyepeleka udongo, vitu vyako virudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ufufuke. Amen.
Na pia kuna maagano mengine, kuna agano la kitambaa kwamba ukiingia kanisani kuna nyimbo ambazo zinakuaga zinaimbwa pale pale kanisani.
Likoje hilo?
Wakati wanaimba kuna vitambaa unavikuta kabisa pale kanisani, unakinunua au unagaiwa pale pale kanisani. Na ukiangalia kabisa kwenye hayo maagano akiwa wameshaweka hivyo, mchungaji anakuambia kwamba siku fulani ni siku ya Bwana. Unakuta kuna vile vitambaa maalum kabisa kanisani vyeupe vimewekwa, wanatoa kwamba
Anavitoa wapi? Yeye mchungaji ndo anaandaa yeye.
anaandae kama yeye. Vinawekwa hapo, waumini mkiingia, kila atakayeingia anagaiwa. Kwamba na kila kitambaa kinakuwa kina majini yake.
Kinakuwa kina nini?
Kina majini yake.
Kitambaa. Hebu shika kama ikionyesha kinavyofanyika.
Na
Alafu utanirudishia.
ukishapewa hichi kanisani, kuna nyimbo unakuta wanaimba. Sasa wanakwambia uzungushe juu, jinsi utakavyoendelea kuzungusha hivi ndio jinsi wale majini wanavyoendelea kukushukia kupitia kile kitambaa, kwa sababu walikuwa wameshawekwa pale na wako katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Wanaonekana katika ulimwengu wa roho ndo wako. Kwa hiyo jinsi utakavyozidi kukizungusha ndio jinsi wanavyoendelea kushuka.
Mbona wanaimba bendera yake Yesu inapepea? Ni kinyume.
Ni kinyume. Kwa sababu
Lakini napenda kuelewa kama mtu anaamua kurusha kitambaa chake mwenyewe, ameamua kaamua hivi, hiyo sawa. Lakini kile ambacho nakuta maalum vimepangwa, ikifanywa hivi kanisa zima, ni siku ambayo mtumishi amefanya agano na shetani. Mimi najua nakwambia. Na kama unabisha, hata wewe mtumishi ambaye anabisha aje hapo aombe, utashangaa natoka mapepo. Kwanza aje, atakimbia. Ni agano lake na shetani, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, wamejaa. Yesu anakuja. Wacheni kuangamiza watoto wa Mungu. Endelea.
na ukishafanya hivi ni mtumishi kule, baraka zako zinatoka.
Endelea, fanya hivyo hivyo.
Kwa hiyo wale majini ndo wanakuwa wanazidi kuingia ndani yako. Unasema kwamba baada nilipokuwa tukisifu nilipokea uponyaji, nilipokea kitu fulani, lakini sio, inakuwa ni kinyume na pale kwamba wakishakupa pale mwanzo wanakuwa kama wanakuzuga, lakini ukija mbele kile kitu kinakuja kinaharibika bila wewe kujua. Kumbe baraka zako ulizokuwa nazo labda ilikuwa sio wakati wa kupata wewe. Unakuta yule mtumishi amezichukua yeye na yuko nazo yeye, anamiliki yeye.
Kwa hiyo ni namna ya mtumishi kuiba baraka za waumini.
Ndio.
Aha, sasa haya maagano mlivyokuwa mkiwapa, elezea kuwa wazi, kuwa huru tu. Shetani hakufuati tena bana, uko na mimi hapa. Tamkata panga.
Hayo maagano ukiwa unapewa ni unatakiwa uyatii. Na usipoyatii
Lakini naona hata kuna wengine wanatamani hayo maagano yakafanikiwe, mtaangamia nyie. Oyo.
vitu vyako vinaharibika. Yaani hata wewe mwenyewe unaweza ukafa kimwili, lakini kiroho unakuwa na shetani na anakuwa anakupa adhabu zake kwa sababu hukutii. Na ukifanya lile agano na watu wakajua, wakishaelewa kwamba umefanya hivyo na wakajua kwamba wewe ni mtu wa shetani, pia una uwezo wa kufa kwa sababu shetani anaona umeshamwaibisha.
Umemwaibisha.
Ndio.
Na adhabu nyingine, kama ni mtumishi anaanza kuporomoka, kama alikuwa anajulikana, watu wenye maagano ya shetani, anaanza kuporomoka, anaanza yani kufifia fifia fifia fifia. Hiyo ni dalili ambayo ya watumishi wanaotumia nini? Maagano ya shetani. Pia hii ni dalili ya kumjua. Kama alikuwa anajulikana, Ndio atajulikana, lakini unakuta anafifia kama vile anachuja. Hiyo ndio dalili ya kwanza ya mtumishi ambaye anatumia maagano ambayo amepewa na shetani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Una maagano gani? Bwana, katika ufalme wa shetani ulikuwa unafanya kazi. Na hapa sasa umekuja kwa Yesu. Ina maana kama umekuja kwa Yesu, ina maana maagano yameshindwa nguvu, si ndio? Yameharibika. Si ndio? Sasa kabla yameharibika, na wewe ulikuwa na maagano gani?
Kwanza kabisa agano ambalo lilikuwa ni kubwa, kuna agano tunaweka kwamba sitaondoka huko wala sitatoka, nitakuwa ni wa kwako.
Sitaondoka.
Unaweza pia ukaweka maagano ya kutumia vitu vya shetani kule yeye mwenyewe. Maagano kama hayo. Na agano lingine anaweza ndo kama nitaenda ndio kufanya kazi ambayo shetani amekutuma. Kama ndo nitaenda kumuua Hebron. Ndo agano ambalo lilikuwa ni kubwa, ni agano pia unaweka.
Hilo ilikuwa ni agano pia. Ndio agano kubwa. Agano gani kubwa lilikuwa sana kubwa kwako?
Agano ambalo lilikuwa ni kubwa sana ni la kutokutoka kwa shetani. Ndio agano lilikuwa.
Na kuniua mimi ilikuwa ni agano.
Ndio.
Hilo lilikuwa kubwa.
Na hilo pia lilikuwa ni kubwa.
Sasa mbona umetoka sasa? Ina maana kama umetoka agano limeshindwa.
Ndio.
Na kwa nini ilikuwa kuniua Hebron?
Sababu kwanza ilikuwa ni usiseme kweli ya Mungu. Kwa sababu ukisema kweli ya Mungu unazidi kuwafungua wengi. Na shetani anataka aikamate dunia yeye, dunia iwe ya kwake na imiliki yeye. Ndio maana hataki watu wajue kweli ya Mungu wala wamjue Mungu.
Kabisa, anataka watu wajue uongo.
Ndio.
Kwa hiyo ningekuwa na papasa papasa asingekuwa time na mimi.
Ndio.
Ningekuwa nabatiza watu kwa kikombe hataki.
Ndio.
Ana time na mimi. Na kunywa pombe ana time na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni faida kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wengine mnampenda Mungu. Ni bora kung'ang'ania ukweli. Hii kuvutwa vutwa hivi na vigrupu vya ajabu ajabu, unakuwa kambi moja na shetani kuanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulishaua watu?
Ndio. Ni maagano pia ambayo kuna maagano ya kuua watu.
Ulishaua watu kama wangapi hivi rafu rafu? Enzi hiyo ukiwa katika ufalme wa shetani.
Watu ni wengi sana. Ni wengi sana.
Kwa nchi mbalimbali.
Ndio.
Ulikuwa unaua, unafanyaje watu wanakufa?
Kwanza kabisa inaweza hata ikatokea ajali kwamba watu wamekufa. Lakini ni sisi tunafanya.
Nyinyi.
Ajali nyingi za mabaharini na sehemu za kwenye maji sana huwa ni sisi ndo tunafanya hizo ajali zitokee.
Kabisa. Meli zinazoanguka baharini na watu wakifa mnafanyaje sasa?
Watu wakifa, kuna ambao wakifa mnawachukua, lakini kuna ambao wakifa mnawatumia.
Mnawatumia kivipi?
Labda mnakunywa damu zao, mnafanya nini, ndo kama ilivyo. Lakini kuna ambao
Umeshakula nyama ya mtu?
ndio, na hiyo pia ni agano.
Ina testi gani? Labda watu wangependa kujua. Inafanana na kitu gani hapa duniani? Lakini sio mkale nyama ya watu.
Lakini hapa kwamba ni kawaida.
Ni kawaida tu tamu. Kawaida ina testi kama nyama gani? Umeshakula nyama ya kuku, ya samaki.
Ni kawaida kama nyama tuseme za wanyama. Kama ng'ombe tu ni kawaida.
Lakini unakula mbichi au zinakatwakatwa zinachemshwa au roast?
Kuna ambao wanaweka, unajua hata hivyo pia ni maagano. Kuna maagano ya vitengo vyake. Na hayo maagano kuna wakati wa kufanya hicho kitu. Kwamba kuna ambao wanaweza wakala hivyo hivyo, kuna ambayo itapikwa inakuwa kama imekaangwa, kuna ambayo itachemshwa, mnakula hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ni maagano pia.
Bwana Yesu asifiwe. Si kuogopa. Sasa ni mwana wa Mungu azungumza habari za kufichua ufalme wa shetani, maana shetani anatumia wachawi, anatesa watoto wa Mungu dunia hii, natakiwa akataliwe na watu wamrejee Bwana Yesu. Hii yote ni ushuhuda kwamba ukikaa nje ya Yesu sio salama kabisa. Usalama wako uje kwa Yesu. Na hiki ni kipindi cha neema, wakati wake ni sasa. Unayesema kesho, kesho kutwa, ujue kwamba shetani anakumezea mate, anakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani halagi mtu mwenye ukimwi, mwenye magonjwa, wanachagua fresh. Si ndio? Wanatufanya wanadamu kama mawindo. Usikubali kuwa mawindo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi Karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Popote palipo na tawi la kanisa langu utaendelea kufunguliwa, ujue ukweli. Mimi nazungumza kama mimi nilivyokutana na Mungu na kueleza yale, maana dunia imebadilika sasa hivi. Kazi ya Mungu imekuwa si sehemu kubwa, si kweli. Wanatumia jina lake kutafuta pesa, uchawi na maagano. Ndio maana unasikia wengine wanazini na watoto wadogo, wengine wanauza madawa ya kulevya. Hayo yote ni maagano ambayo wanakuwa wanapewa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa katika ngazi kubwa sana. Najua wako saba, sasa hivi bado wanne, si ndio? Na mimi nilikuwa nakujua wako bado wanne, na watakuja tu, nitawakamata. Nimkamata wa kwanza, wa pili, wa tatu, watakuja kwa wakati wake. Lakini ukweli mimi sitaka nimwache Yesu milele. Na maagano yameshindwa, si ndio?
Ndio.
Na ataendelea kushindwa. Kwa hiyo hata wewe ambaye umefanywa maagano kwamba usifanikiwe, usiogope, karibu nitakuombea. Hata kama umeingia kwenye maagano, wengine wameingia Freemason wanataka kutoka wanashindwa, njoo nitakuombea, atatoka. Yaani huyu kama ni nguvu Freemason yote ni takataka. Ni takataka. Njooni mbadilike, mje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nataka kuzungumzia jambo la agano lile la saini. Nataka uelezee hilo. Nakuta mtu ni maarufu anakuwa na saini labda kwenye nguo, kwenye nini, na watu wengi wanakimbilia saini kwenye shati, saini kitabu changu. Tofauti na kile ambacho nakuta kile unasaini viongozi wa nchi, vile ni kama kawaida kusaini vitabu vya wageni kwenye nguo, kwa sijui kwenye shati, kwenye nini.
Ile ni kwamba akiweka vile, nyie wote mnakuwa chini yake. Ni watu wa chini yake, sasa mnakuwa kama watumwa wake au wafanyakazi wake. Akisha kusainia vile mtu wa vile. Na lile ni agano. Kwa hiyo ukiwa chini yake, baraka zako pia anaweza akazitumia yeye kwa sababu uko chini yake.
Katika ulimwengu wa roho. Hata kama hakujui amekusainia, sijui nisainie hapa, nisainie hapa. Mtu au mtu amejiwekea ni saini la mtu mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo tu, kuna wengine hata wanasaini kwenye miguu, kuna kuta saini ya mwanaume amesaini huko, amemchora huku picha, majina. Mtu bila kujua. Hebu elezea magano.
Hayo maagano ndio kwa hiyo unakuwa ukishakuwa chini yake ana uwezo wa kukutumia kwa sababu alishakutia saini na akakuweka kwamba wewe ni wa kwake na utaendelea kuwa chini yake milele, na wewe utakuwa bado tu unamtumikia. Na ndio maana watu kama hao wengi wakionekana, wengine hata wanaogopeka, kwa sababu kama alishai kukusainia sasa unakuwa unaogopa kwa sababu sasa ni mkubwa wako.
Unaanza kumuogopa. Akisha kusaini unaingiwa na hofu ya kuogopa. Kwa hiyo kama ni utajiri wako ni kwake yeye, lakini mtu wa namna hiyo kama anatumia maagano yeye anakuwa ndio Freemason yeye.
Ndio.
Anakuwa ndio Illuminati, si ndio? Na watu kama wanakuwa ni maarufu sana, yani saini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pia, ngoja nielezee. Kuna maagano mengine unakuta labda mchungaji ana kalamu, huwezi kuinyanyua wala kuifungua. Kalamu ile inakuwa ni ile kalamu si kalamu ya kibinadamu. Ni kalamu ambayo inatumia wino ambao ni damu ya mtu. Au unapomaliza ibada unaona ile kalamu anasaini saini kwamba anasaini katika ufalme wa shetani. Nimemaliza. Wewe utamwona tu amemaliza ibada pale madhabahuni anashika kalamu anachora chora. Amesha saini kwamba leo nimefanya hivi, imekutoka. Na nyie mnakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Yako maagano mengi, lakini kwa wakataa zaidi nitaendelea kuwafunulia kila wakati, na Mungu awabariki sana. Tutaonana muda mwingine tena. Karibu, Mungu akubariki. Ambao hujaokoka sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua, kutokujua, nikaingia na kwenye maagano, unitoe leo Bwana Yesu, katika jina la Yesu, Yesu wa kweli, mwana wa Mungu ulio pekee. Amen. Mungu akufunike kwa damu ya Yesu na kulipua maagano yote, maagano ya udongo, maagano ya vitu, kufikia vitu nyumba ya watu, vikila uchawi, na lipua kwa damu ya Yesu. Amen.